Sawa, Deo, ni nyakati ambazo Simba wanapitia wakati mgumu sana, naweza kusema hivyo. Wanapoteza karibia kila kitu kwenye upande wa mafanikio msimu huu. Hauoni nafasi ya Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu ni asilimia chache sana kutegemea Yanga drop michezo yote iliyosalia, lakini pia huioni nafasi ya Simba maana ameshaondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, ameondoshwa kwenye michuano ya FA. Afisa habari anatoa taarifa hiyo ni rasmi kutoka kwenye klabu kwamba kweli haikuwa fununu, wachezaji bado wanadai bonus na inawezekana wakapewa muda wowote kuanzia sasa, lakini ni hawajapewa. Ndio story ilipoanzia. Inawezekana kwa upande wako ulikuwa ni wakati sahihi sana wa afisa habari kuja kuweka sawa hili jambo?
Hapana, hapana, kwa sababu club kama club ilikuwa katika pressure kubwa ya matokeo na nafasi ya ubingwa. Pressure ilikuwa mbili, pressure ya matokeo, pressure ya kuondolewa katika michuano ya kimataifa na pressure pia ya kuondoa imani tena ya kutoa kombe la ligi. Na pressure hiyo ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa kocha ambaye ni Robertinho. Na nadhani pressure hiyo itakiwa kwanza itulizwe, then ndio ije upande wa pili kwenye pressure ya wachezaji ambao moja kwa moja inahusu masuala ya bonus. Nadhani haukuwa wakati sahihi kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi sana, klabu ilihitaji utulivu kwanza. Yeye kama afisa alitakiwa atoe taarifa ambazo zingeendelea kuwafariji wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Huenda hizo taarifa zimeenda kuleta mkanganyiko na hali ya sitofahamu kwa upande wa wachezaji, kwa sababu ni taarifa za siri, sio lazima kila mtu aweze kuzifahamu. Licha ya kuvuma sana, na yeye kama afisa anatakiwa atolee ufafanuzi na atolee kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya klabu, lakini nadhani kwa upande wangu ilikuwa haukuwa wakati sahihi. Kama afisa angeendelea kuvumilia na kusubiri wakati sahihi, kwa sababu kulikuwa pia na taarifa nyingine ambayo ilikuwa inaonekana sana kwenye vyombo vya habari, klabu ya Simba wakati wanatoka kule, ilikuwa ni Namungo, si walikuwa wanatoka then wakawa wanapita barabarani wanazomewa. Hiyo ni taarifa naamini angekuwa anatolea nao taarifa, anatolea nao ufafanuzi na kuendelea kuwafariji wachezaji pamoja na mashabiki. Lakini katika msumari wa kuzomewa hapo hapo unaenda kutilia msumari mwingine tena wa bonus, kwamba kumbe hata performance ambayo inaonekana inaweza kuwa kuna baadhi ya wachezaji pia wana migomo baridi ambayo inaendelea ndani ya club, lakini kumbe wapi, wachezaji walikuwa wanaonekana for appearance uwanjani, wanajituma, matokeo yalikuwa yanapatikanika mazuri. Ni matokeo ya mechi mbili tu ambayo imeharibu taswira nzima ya klabu ya Simba. Matokeo ya ile ya Wydad katika hatua ya penalty na kuondolewa, na matokeo ya Namungo ya sare. Ndio matokeo, ni mechi mbili ambazo zimeamua hatima ya Simba msimu huu. Huenda kama Simba ingeweza kufuzu hatua ya nusu finali, wangemtoa Wydad kwa penalty, na huku kwenye ligi angemfunga Namungo. Sidhani kama hizi stories zingekuwa kubwa sana na wala singeweza kuzungumziwa.